صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولي نعمة علينا من الشاهدين ولا من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك ونجدنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Tunajua kwamba Mwenyezi Mungu amesema maneno haya haya nyuma katika aya ya 55. Amesema fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Mustashriqina, kuna watu ambao kwamba waitwa mustashriqina, kwa kizungu waitwa orientalist. Wasema kwamba hizi Qurani ni repetition. Ukiangalia hii aya hii, hizi aya mbili, yote maneno ni yale yale, lakini kwa kuwa wao hawajui balagha ya Qurani, hawajui ikiwa ile lugha si yako wewe, umedandia tu kwenye ile lugha, huwezi kuielewa ile lugha. Kwenye aya ya kwanza Mwenyezi Mungu hii tuliyosoma leo ni wala tu'jibka amwaluhum, imeanza kwa wao. Hii imeanza fala tu'jibka amwaluhum. Kisha ya pili, aya ya kwanza wa auladuhum, ambao kwamba aya 55 imesema wala auladuhum. Ni tofauti kusema wa auladuhum wala, na ya pili kusema wala auladuhum. Ile la inaleta maana mengine kwa sababu nyingine. Kisha ya kwanza wasema innama yuridu Allahu an yu'adhibahum. Hii ya 85 ni an yu'adhibahum, 55 ni liyu'adhibahum. Kisha hii ya tano ya 55 isema biha fi dunya, ile ya nyuma ni fil hayati dunya. Sasa zote hizi huja ni kwa sababu fulani kwa wakati fulani.
Kama aya ambayo kwamba watu huona pia kuna tikrari kwenye masala ya uzazi. Mwenyezi Mungu asema wala taktulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Hii iko kwenye Suratul An'am. Wala taktulu auladakum min imlaqin. Kisha kuna na ya pili katika Suratul Isra, wala taktulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Hapa Mwenyezi Mungu asema wala taktulu auladakum min imlaqin, usiwaue watoto wenu kwa sababu ya ufakiri. Yule fetus, mtoto akiwa yuko ndani ya matumbo ya mamake miezi 4 huwa ashakuwa mtoto. Mwenyezi Mungu asema usimuue kwa sababu min imlakin, kwa kufikiria ufukara. Mimi nitaweza vipi? Na watoto 10 sasa, wa 11 nitaweza vipi? Ni min imlakin. Sasa Mwenyezi Mungu asema nahnu narzuqukum, sisi tutawaruzuku nyinyi. Yeye ajifikiria yeye ule ufakiri, basi Mungu atoa solution, narzuqukum, nitawaruzuku nyinyi, wa iyahum, na wale watakaokuja na hao watoto watakaokuwazaa. Kuna watu wengine hawafikirii watoto, hufikiria wao, mi kazi yangu ni hii, kila mwezi kila siku pata shilingi 200, leo nina timu ya mtoto nitakuwa vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia nahnu narzukukum, nitawaruzuku, atakutolea ndia ya kuweza kuangalia. Wa iyahum, na Mwenyezi Mungu atawaangalia wao wale watoto. Huyu ni mtu ambaye kwamba ni imlaqin, ni fakiri. Aya nyingine Suratul Isra yasema wala taktulu auladakum khashyata imlaq, aogopea ufakiri. Si kwamba yeye ni fakiri, yeye ni mtu barabara, lakini mkiwa na timu mimi itakuwaje? Mimi sasa niko sawa sawa, lakini ikiongezeka hii timu ni khashyata imlaq, aogopea ufakiri. Mwenyezi Mungu atoa solution kwa mtu yule ambaye kwamba anao uwezo wewe, lakini aogopea ufakiri. Mwenyezi Mungu aba nahnu narzuquhum, sisi tuwaruzuku wao wale watoto, wa iyyakum, na nyinyi. Huyu wa pili ni kwa kuwa yeye afikiria watoto akija, Mwenyezi Mungu asema riziki yake nayo, nahnu narzuquhum, na wewe pia, wa iyyakum, na nyinyi pia nitawaruzuku. Hii ndio uslubu wa Qur'ani yamweleza mtu pale alivyo. Mustashirikina mara nyingi huwa wao hutoa makosa, na kwa sababu wao hawaijui Qur'ani, na watu wakisikia ile wasemavyo, ikiwa na wewe ni kama wao, manake hamupekani choni.
Ni Muislamu wewe, lakini Qur'ani yenyewe usoma uipiga mteu. Kupiga mteu ni kuichemsha ile Qur'ani, ukawa kama mtu kula kiazi ambacho kwamba hakina tamu, umepiga mteu tu kwa maji tu. Lau ukakipika vizuri ukakitia na viungo vyote itakuwa sawa sawa. Na wewe Qur'ani waipiga mteu tu, manake ni mayaka tu, wasoma tu, hujui ile dika yake. Mwenyezi Mungu hapa sema min imlaqin, kwa sababu ya ufakiri. Kuna mmoja afikiria watoto, kuna mwingine ajifikiria wao. Mwenyezi Mungu ametoa solution zote mbili, khashyata imlaq, mkogopea aogopea ufakiri. Mwenyezi Mungu asema nahnu narzuquhum, usiogope, wakija sisi tutawaruzuku. Wa iyyakum, na nyinyi pia. Awafikiria watoto, awafikiria watu wa kuogopea ufukara. Na hapa Mwenyezi Mungu, aya ya kwanza tulioisoma katika surati Toba ni aya ya 55, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusahum. Katika hii aya ya kwanza ni maneno yameshikana. Qur'ani huwa ni vitu vya taratiba, kumeshikana na maneno ya nyuma katika aya 54. Aya 55 ni maneno ambayo kwamba yameshikana na 54, ile fala tujibka amwaluhum wala auladuhum. Nyuma yake Mwenyezi Mungu asema wama manahum an tuqbala nafaqatuhum, masala ya kutoa. Wama manahum, wala Mwenyezi Mungu hakuwazuilia an tuqbala minhum, kukubali kutoa kwao. Mwenyezi Mungu hakukataa isipokuwa illa annahum kafaru billahi wa birasulihi, ni kwa kuwa wamemkufurisha Mungu na mtume wake, ndo akakataa kwa kidini nazo hizo senti zenu. Awaeleza munafikina, wala yatuna salata, wala hawaji kuswali illa wahum kusala, isipokuwa ni uvivu. Ila akisikia mwadhini tu huona kama jabali limeshukia kichwa chake, au ataka kuingia, hataki kuingia, lakini aona watu wote sasa wameinuka barazani kwenda msikitini, ataambiwa naye hata wewe uswali. La yatuna salata illa wahum kusala, ni uvivu tu. Au na watu waswali, wengine waswali 8, basi na mimi wote nijiswalie 8. Ni uvivu tu. Pengine kitoka enda nje barazani azungumza. La yatuna salata illa wahum kusala, ni kwa sababu ya uvivu. Ule uvivu ndio dalili yao wale wanafiki. Wala yunfiquna, wala hawatoi illa wahum karihuna, ila na wao huwa Wajitenda nguvu kule kutoa kwao, waona dhiki, waona sasa vile shetani yaidukumul faqra, ukuwekea ufakiri ndani ya mato yako, ukaona wewe ushamalizika wewe, au kwa saa zote uzishika ukazihesabu tu, uona kibunda cha badala kwa kinono wa hafifu. Katika kutoa wewe uko tayari kwenye swala ujipangine uswali Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar. Kwenye kutoa hakuna kufikiria kwamba ninatoa kidogo. Kwenye swala ndio utafanya wasiwasi, shetani atakutia kwenye swala. Yule shetani akujulia, wala umanniyannahum, mtawatia matamaniwa hawa, wala amurannahum, nitawaamrisha. Atakuamrisha wewe ufunge swala mara 20, lakini hakuamrishi katika kutoa. Shetani ana mbinu mbalimbali za kuangalia wewe. Safari moja kuna mtu alikwenda kwa Imam Abi Hanifa, akamwambia, ayuha imam, nimepoteza pesa nyingi. Zamani unajua watu walikuwa hakuna mabenki, hakuna mahali pa kuweka pesa, wakifukua chini wakiweka pesa. Basi fukua mahali pake mwenyewe ana shimo lake, huweka senti zikiwa nyingi. Mara kukatokea mvua, zikatukua tukua vitu vyote, ikawa hajui zile senti ziko wapi pale mahali pa mimi. Akamwendea Abi Hanifa, akamwambia, ayuha imam, pesa zangu nyingi zimekwenda. Sasa akamwambia, wewe sasa inuka usiku uswali rakateni, umshtakie Mungu, Mungu atakutolea sababu. Yule bwana akafanya. Alipofanya answali raka ya kwanza, lakini ile swala akili iko pale kwenye senti tu, haiko kwenye swala. Yeye ameambia akaswali, akaenda kuambia ndiye akafikiria senti. Raka ya pili ikaja fikra, ni pale ni ile mti ule pale, nakumbuka mimi. Shetani akaja akamweleza, pap, muoneshe yule kaswa swala hazikuswalika tena. Tata akapiga salamu papa akamaliza, papa ndio mbio akaenda kafukua. Akifukua pesa zake ziko vile vile. Akafurahi sana, akatoka mbio akamwendea Bi Hanifa, akamwambia mambo mambo mazuri sana. Akamwambia vipi? Mna swali kwenye swali kuja fikra bwana. Kija fikra miangalia miziona hivi ndani ya swala. Kimaliza swala mikaenda mbio kuchukua senti. Kaambia huyo shetani alikuwa anataka kuharibia swala yako ya usiku. Akuoneshe kile kitu chako utakacho, hamu yako wewe senti, si swala. Sasa akuharibie ile swala yako. Wala yunfiquna illa wa hum karihun, hawatoi isipokuwa kwa dhiki tu. Ambia hata na wewe bwana utoi bwana, watu wote watu wa bahasha, wewe utoi, kwa sababu watu watoa na mimi itabidi nitoe. Sasa baada hii ni aya 54. Mwenyezi Mungu anasema fala tujibka amwaluhum. Fe ni ya fasiha, ya continuation ya yale maneno ya nyuma. Usistaajabu, fala tujibka amwaluhum, usistaajabu yale mali yao, wala auladuhum, wala wale watoto wao, sababu ni treasure.
Ni masala ya kutoa na kutoa nini, ndio ikatiwa wala auladuhum. Aya ya 55, aya ya 85 ya leo ni wala tujibka, yaanza yaeleza masala gani? Kule mbele tumesoma sisi, nyuma tumesoma wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Ilikuwa ni masala ya jihadi, ni masala ya kupigana, ndio yaanza wala tujibka amwaluhum, usishtuke na mali yao, hawezi kupigana hawa, wala usishtuke watoto wao, wala auladu wala wa auladuhum. Inma, hakika si lingine, yuridu Allahu, ni Mwenyezi Mungu ataka an yuadhibahum. Kwenye kupigana imekuja an yuadhibahum, pale pale wataadhibiwa na wataona hivi tena fi dunia. Kwenye masala ya kutoa nyuma ilikuwa fala tujibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyuadhibahum. Lengo yale mali na wale vijana, lengo lake ni kukumaliza wewe, kama alivyomaliza Firauni Musa. Wale watu wa Firauni walikwenda wakamchukua yule mtoto chini ya kasri ya Firauni, faltaqatahu alu Firauna liyakuna, wao walimchukua yule mtoto walimuokota, liyakuna lahum adu, liyakuna lahum, faltaqatahu alu Firauna liyakuna lahum aduwan wa hasana. Liyakuna, lile lamu ni ya akiba, mwishowe yule atakuwa adui na atawatia huzuni kwenye ile nyumba, hautotambuana. Ikawa ndio kifo cha Firauni ni yule mtoto, liyakuna. Kwa hivyo aya hizi mbili zina tofauti kwa namna ya siaki yale maneno. Innama yuridu Allahu liyuadhibahum fi dunya, hii ni fi dunya, lakini nyuma ilikuwa fil hayati dunya. Kwa nini pale ikawa fi dunya na fil hayati dunya na hapa fi dunya? Tofauti yake nini? Ile ni masala ya kutoa, ni masala ya senti, masala ya uhai, ndio ikaambia hayati dunia. Masala ya kupigana na kuuana na jihadi ni fi dunia, hakuna uhai. Kwa hivyo maneno yakifanana haiitwi kwamba ni tikrari, huitwa ni kwamba kila aya ina sababu zake, kila neno lina sababu zake. Mwanzo wa aya au mwisho wa aya hufasiri mwanzo wa aya. Kama mmoja alikuwa akisikia Amesikia aya ya teremka, sahaba amwambia kafiri, imeteremka leo aya. Watakusikia maneno ya Muhammad, mahodari wale kwa lugha ya Kiarabu, wasariqatu asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan kasaba min Allah nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Yule Quraishi akamwambia, haya maneno Muhammad. Akamwambia kabisa, akosea kabisa. Ameangalia ile mantuki ya Qur'ani, yule alipomwambia inna Allaha ghafurur rahim. Akapita Saidna Abubakar akamwambia mwazozana nini? Akamwambia bwana huyu asema Muhammad amekosea aliposema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Umwambia hivyo wewe uliosema hivyo, si mtume. Aya haisemi wallahu ghafurur rahim, aya yasema inna Allaha azizun hakim. Mwisho wake yule akasema hapo sawa sawa, ghafuru masala kukatwa mkono, kisha inna Allaha ghafurur rahim, haiwezekani. Inna Allaha azizun, ni mshindi tena hakim, huweka kila hukumu mahali pake. Sayyidina Abubakar akamcorrect yule bwana. Hapa twafundishwa kwamba usiwe ambassador wa dini ikiwa huijui dini, weza kupoteza watu. Wewe musilimu jana wataka kutafsiri Qur'an, sema yale yale ambayo kwamba ukifundishwa kule miaka 50, usisemee Qur'ani. Qur'ani huijui wewe. Umpiga shahada jana na juzi, ukawapiga na milemba, kisha wajifanya kwamba waishika na Qur'ani, wasema hiki kitabu cha kweli, na utafsiria rajman bil ghaibi, kurusha warusha tu. Manake kama mtu kurusha mawe gizani, hujui upiga nani. Qur'ani ataka ujuzi. Sayyidina Abubakar alimtolea makosa yule, akamwambia la, usimwambie hivyo bwana, inna Allaha azizun hakim. Mwanzo wa aya huo ndio mwisho wa aya. Tafsiri zote ukiangalia maani ya Qur'ani iko namna hii. Saa nyingine kwenye sura, mwanzo wa sura na mwisho wa sura zimetukuana, kama Suratul Israi. Suratul Israi ni subhana, headline ile, mwisho wake wa sura wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar. Zimefuatana. Na mwanzo wa aya ni subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Kisha innahu huwa samia, Mwenyezi Mungu ni msikizi, asikia yale wasemayo ama kafiri. Tena al-basir, aona.
Fala tujibka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yudhhiba ankum. Wa idha unzilat suratun, wa idha unzilat suratun, wakati inapoteremka ile Qur'ani, an aminu billahi, ili wamwamini Mwenyezi Mungu, wajahidu ma'a rasulihi, kisha wapigane jihadi pamoja na mtume wake. Istadhanaka ulutoli minhu, kutaka ruhusa wale watu ambao kwamba munafikina waitwa ulutoli, wenye uwezo lakini wakataa. Waqalu, sema dharna nakun ma'al qaid, tuwate na sisi tujiketie bwana, majumba inabuyuta na aura, kuna watoto na watu wakusimamia, wake zetu watu wazima, sijui hivi si. Mwenyezi Mungu hapa awaeleza wale wanafiki. Kesho tutaieleza aya hili kwa kirefu, kwa sababu ni marefu, ni tarikhi yale watu wa Tabuk. Wallahu wa rasuluhu a'lam.